Tunaambiwa hatimaye Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza imetoa hukumu ya kupinga matokeo ya ubunge katika jimbo la Bunda mjini iliyofunguliwa na wapiga kura watatu akiwemo mgombea mmoja wa ubunge katika jimbo hilo dhidi ya Ester Bulaya. Mwanasheria mkuu wa serikali na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Bunda ndio amesema hivyo, lakini Bunda mjini. Lakini hukumu hiyo iliyosoma na Jaji Noel Mchoche wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Mwanza imesema hakuna haja ya kutengua matokeo ya uchaguzi wa jimbo hilo ikizingatiwa kwamba endapo uchaguzi utarudiwa utatumia gharama kubwa ya fedha za wananchi. Wakili wa utetezi wa shauri hilo pamoja na mmoja wa walalamikaji wa shauri hilo wakaelezea namna walivyopokea maamuzi ya kesi hiyo. Hukumu hiyo ilipotolewa, mbunge Ester Bulaya wa jimbo hilo na aliyekuwa akigombea jimbo hilo mzee Stephen Wasira wote hawakuhudhuria mahakamani hapo.
Kwanza ndio kwanza tumehitimisha safari ya kwanza, kwa sababu kesi za uchaguzi katika Mahakama Kuu huwa ni mwaka mmoja. Leo ilikuwa ni mwaka mmoja tangu hii kesi ya uchaguzi ifunguliwe Mwanza. Uamuzi umetolewa, tumepokea, na baada ya muda uliopita kuwasiliana na wateja wa wapiga kura wanne, wakaona kwamba pamoja na maamuzi yaliyotoka basi wanataka kukata rufaa kwenda Mahakama ya Rufaa ya Tanzania. Jaji wa Mahakama Kuu amefanya kazi yake, ametoa maamuzi yake, na kwa mujibu wa sheria mtu asiyeridhika na uamuzi, majaji amesema unaweza kukata rufaa. Kwa hiyo haki ya kukata rufaa iko wazi, haihitaji ruhusa tena ya Mahakama Kuu.
Kwa sababu tokea zamani msingi wa kesi yao ulikuwa umeshavunjwa. Kama mnavyojua kwamba kulikuwa na baadhi ya aya katika maombi yao zilikuwa zimeshaondolewa na mahakama chini ya Jaji Mlacha. Sasa ile ndio ilikuwa imebeba msingi hasa wa kesi.
Sasa hivi sina lolote mpaka tukae wote tulioleta maombi na wanasheria ambao walikuwa wanatuwakilisha hapa ili tujue nini la kufanya. Sasa hivi hatuwezi kuwa na majibu kwa haraka.